الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه الذي يحب التوابين ويحب المتطهرين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، محمد صلى الله عليه وسلم الذي تركنا على محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، عباد الله، أوصي نفسي أولا وإياكم بتقوى الله، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. يقول سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف، وفي كل خير. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لتعلم الكفار أن في الإسلام فسحة. Maudhui yetu ya leo ndugu Muislamu itahusiana na almaradhu alkasu alalam wa hukmu riyadatu fi lislam, maradhi ya kombe la dunia, maradhi ya World Cup, na nini hukumu ya michezo katika Uislamu. Je, katika Uislamu kuna michezo? Kikombe cha dunia hichi ndugu Muislamu, ambacho sasa hivi inaelekea mwisho mwisho katika nchi ya South Africa, na ilipokuwa inaanza na mpaka sasa hivi inavyotangazwa na kutiliwa mkazo, ni kana kwamba mtu yeyote ambaye atakayekosa kushiriki au atakayekosa kuangalia katika TV ni sawa sawa na mtu ambaye atakayekosa kuingia janna. Na Waislamu wengi masala haya hawajui, maskini. Wanapoona kwamba wanaangalia hichi kikombe hawajui nini maana yake. Wanaiona kwamba ni kikombe ambacho kina uzani wa kilo 5 ya dhahabu. Gharama yake katika nchi ya Kenya ni shilingi milioni 15, na inalindwa kuliko rais wa nchi, inakodishiwa ndege rasmi, inazungushwa dunia nzima. Lakini malengo ya hichi kikombe ni Muislamu, Waislamu wengi hawana nacho habari. Wanaona kwamba ni kikombe cha kuleta mapenzi baina ya watu na kuwafurahisha watu na kuondoa uadui baina ya nchi na nchi, lakini lofichika mle ndani Waislamu wengi hawana habari. Jambo la kwanza, hichi ni kikombe ambacho kilitengezwa na Mayahudi mwaka 1927 kwa malengo ya kwamba ni Mungu, tena ni Mungu wa kike. Hichi ni kisanamu, hichi kinaabudiwa. Ndio unaona mtu yeyote ambaye ameshaiona picha yake kwenye internet, ama ukiwa na picha yake, kando yake kuna sanamu na chini yake naye kuna sanamu. Ni Mungu hichi. Tena wanaiita kwamba ni Mungu wa kike, wanaita ni goddess. Katika itikadi ya Mayahudi, Mungu wa kike ni Mungu wa ushindi, kwa sababu katika kamusi ya Mayahudi hakuna neno kushindwa. Mayahudi hawakubali kushindwa katika siasa, katika uchumi, katika biashara, katika vita. Wao wanajua neno kushinda, hata katika michezo pia. Ndio unaona ndugu Muislamu, nchi ya Israeli haijawahi kushiriki World Cup. Inashiriki michuano ndogo ndogo, lakini haijawahi kushiriki World Cup. Kwa nini? Kwa sababu wanajua malengo ya hichi kikombe ni kumweka mbali binadamu na Mola wake, ni kumweka mbali Muislamu na sheria ya Allah. Leo kuna vijana wangapi wa Kiislamu leo wanaacha majukumu yao, wanaacha swala kwa sababu ya mpira unaonyeshwa. Na research ambayo imefanywa kule Nairobi toka World Cup imeanza, salati al-maghrib, misikiti ambayo ilikuwa inajaa mpaka nje, sasa hivi inapatikana safu 3 4. Nini? Kwa sababu mpira unaonyeshwa. Leo Muislamu anakuja kuswali wakati swala imeshamalizika, wakati wa magharibi umeshaondoka, ndio anakuja kuswali salati al-maghrib. Ndugu Muislamu, hili ni jambo ambalo limewashughulisha vijana na imeingia ndani ya damu ya vijana, na si vijana peke yao, na wazee wao na wanawake zao. Leo wanawake zetu, ndugu Muislamu, ndani ya manyumba zetu pia eti wana support timu za mpira. Na si hayo tu Waislamu, leo mara asafu shadid, Maradhi haya yamekwenda yameingia mpaka kwa mashehe. Mashehe pia eti wanasupport timu za mpira. Kama kuna mmoja kule Nairobi, World Cup ilipoanza, kabla ya World Cup alisimama juu ya mimbar siku ya Ijumaa kama leo, anatoa khutba, yeye ni khatibu yani. Basi katikati ya khutba akatoa simu yake ya mobile, simu yake ya rununu ambayo ina cover, imekaviwa na cover ya timu mojawapo kule Uingereza ambayo inaitwa Arsenal. Juu ya mimbar anawaambia maamuma, angalieni simu yangu jamani, mimi vile vile na support timu ya Arsenal. Wala haula wala quwata illa billah. Ndio wanasema Waingereza, if this is the priest, may God bless the congregation. Ikiwa huyu ndio imamu, basi Mwenyezi Mungu awahurumie maamuma. Maamuma wako katika hali mbaya sana. Ikishakuwa leo imamu na mashehe wana support timu za mpira, maamuma hali yao itakuwaje? Ndugu Muislamu, vijana wa Kiislamu leo wameacha majukumu yao, wameacha swala, wameacha majukumu yao ndani ya dini yao kwa sababu ya mpira unaoneshwa au unachezwa. Na swala, ndugu Muislamu, sio kama ibada zingine. Muislamu, ibada ya mwanzo ambayo atakayehesabiwa siku ya Kiyama ni swala. Awwalu ma yuhasabu alayhi al-abdu yawm al-qiyama as-salah. Mtume anasema jambo la kwanza ambaye binadamu Muislamu atahesabiwa nacho siku ya Kiyama ni swala yake. Fa in saluhat saluha jamia amalihi, ikiwa swala yake itavuka salama, basi ibada yake nyingine yote itakuwa itasalimika. Wa in fasadat fasada jamia amalihi, na ikiwa swala yake haitovuka salama, hakuswali ama hakuswali sawa sawa kwa namna alivyofundisha Bwana Mtume, Mwenyezi Mungu hana mchezo hapo. Hutoulizwa zaka yako wala msikiti uliojenga, moja kwa moja ile nari jahannam. Ndio unaona hapa ni Muislamu, Muislamu anawajibika kuswali katika hali yoyote, hata ikiwa ametiwa minyororo utaswali katika hali hiyo. Leo Muislamu umefungwa minyororo miguu na mikono, katika hiyo hali uliyoko ndani yake utaswali hapo hapo. Swala haina sababu bwana. Swala sio kama ibada zingine. Swala sio kama saumu ya Ramadhani. Saumu ya Ramadhani ukiwa mgonjwa utabidi umeze dawa, Ramadhani ikisha utalipa. Swala sio kama zaka. Wewe mwenyewe ni maskini, sio lazima utoe zaka, wewe ndio utakana upewe. Swala sio kama hija, ni kwa wenye uwezo peke yao, wewe mwenyewe huna uwezo. Lakini swala unayo uwezo, huna uwezo, wewe ni tajiri, wewe ni maskini, katika hali yote lazima uswali. Huwezi kutawadha tayammam, huwezi kutayammam utatayamamisha, huwezi utaswali hivyo hivyo, na Mwenyezi Mungu anajua nia yako. Huwezi kusimama utakaa, huwezi kukaa utalala, huwezi kulala utaswali kwa kufungua macho na kufungua. Hapa nimerukuu, hapa nimeitadili, hapa nimekaa baina julus baina sajatain. Ikiwa huwezi kufunga macho na kufungua, utaswali kimoyomoyo. Swala haina sababu. Lakini leo Muislamu yuko tayari kuacha sala kwa sababu mpira unaoneshwa. Wala haula wala quwata illa billah. Leo ndio Muislamu, muulize Muislamu yeyote, kwanza vijana wao, akutajie majina 10 ya maswahaba. Wacha wale waliobashiriwa pepo, majina 10 ya kawaida tu ya maswahaba. Yule ambaye angalau ana dini dini, atakutajia majina 4, kwa sababu kila siku ya Ijumaa huwa anamsikia khatibu akiwataja hapa juu ya mimbar, wa Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa Umar al-Faruq wa Uthman. Ikiwa leo Muislamu yuko tayari kujiua kwa sababu ya Arsenal. Arsenal, ndugu Muislamu, kwa taarifa yako wewe Muislamu, inatakana damu yake ichemke Qur'ani, ichemke sheria ya Mungu, ichemke jihad. Si wewe unaweka damu yako unaitia Arsenal ndani yako. Unajua Arsenal kama wanavyosema katika internet, Arsenal, kuna kijana mmoja ambaye amekwenda Uingereza, anaishi kule haswa, tunakunaye Nairobi. Basi yeye kila mwaka huwa anakuja, anasema hivi karibuni timu ya Arsenal ilijengewa uwanja mpya na shirika la ndege la Emirates, lakini kwenye mlango wa Arsenal imeandikwa the best country in the world is Israel and the best beaches in the world Israel. Yani nchi nzuri kuliko zote duniani ni Israel, na sehemu ya kufanyia zinaa beach hakuna kuliko Israel. Ndio unaona 40% ya faida ambayo inapatikana katika timu ya Arsenal inakwenda Israel, damu ya Muislamu inamwagwa. Kisha wewe unasema Arsenal iko ndani ya damu yangu, uko tayari kujiua Haupati usingizi, unapoteza appetite. Nini? Arsenal imefungwa. Leo kuna baadhi ya Waislamu ambao wana support timu ya Manchester. Unaijua Manchester ni kitu gani? Manchester United wanajiita wenyewe the Red Devils, washetani, mashetani wekundu. Ushawahi kumuona shetani mwekundu? Hichi ni timu ambayo ilitengezwa kwa malengo ya kuabudu mizimwi. Kisha wewe Muislamu leo unaona hawa wachezaji wake ndio watu ambaye mashuhuri mbele yako. Na wengine leo wana support timu ya Liverpool. Kuna timu kule Uingereza inaitwa Liverpool. Hii Liverpool inadhaminiwa na kiwanda, kampuni ya pombe ambayo inaitwa Carlsberg. Tunaipata kwenye internet, wanasema Carlsberg most probably it is the best beer in the world. Mara nyingi ndio inakuwa pombe iliyokuwa nzuri zaidi duniani. Hakuna pombe ambayo ina ladha tamu duniani kuliko Carlsberg. Na Muislamu leo anapotembea anavaa t-shirt ya Liverpool imeandikwa Carlsberg, anatangaza pombe. Hata kuna mmoja alipatikana hapa Jamia Mosque Nairobi, kijana mmoja akamfuata akamwambia, shekhe, umevaa hii t-shirt hii ni ya pombe hii, unaeneza maovu wewe, vua hii kitu, enda kachome. Basi yule kijana alipoambiwa hivi alikasirika ajabu, ametukaniwa kipenzi chake. Akamwambia huyu bwana ambaye anamjua Waislamu hao, akamwambia kuanzia leo bwana, uhusiano wangu na wako umekatikia hapa, na leo mambo yote ambayo unaniona nayo mimi usiniulize, wala mimi siwezi kuuliza chochote, imekwisha. Kwa hivyo Waislamu wengi hawajui, lakini katika gazeti ya Standard hatuna nafasi ya kuelezea kila kitu hapo Waislamu, kwa sababu khutba ni ndogo na nafasi vile vile ni ndogo na mambo ya kueleza hapa ni mengi. Katika gazeti ya Standard mwaka jana ilikuja habari ya timu mojawapo kule Uingereza ambayo inaitwa Chelsea. Chelsea ikaeleza habari zake zote, mwaka ambao ulianza kucheza mpira, umeshachukua vikombe vingapi, sasa hivi wako katika orodha ya ligi kiasi gani, wamefikia wapi. Kisha mwisho maneno yao wakaelezea habari za kocha wake huyu Chelsea ambaye wakati huo akiitwa Moreno. Huyu Moreno ameshahama hiyo timu, amekwenda timu nyingine. Sasa gazeti ya Standard ikaelezea habari zake huyu kocha, shule aliyosoma, alizaliwa wapi, alianza kucheza mpira lini, amechezea timu ngapi, amecoach timu ngapi, amechukua vikombe vingapi. Lakini mwisho mazungumzo wakasema pamoja na yote haya, huyu kocha Moreno huyu ni mke wa mtu, ni kaumu Lut, wala haula wala quwwata illa billah. Sasa hawa vijana, ndugu Islamu, kila mmoja hapa na timu yake, wanapokutana huko kule nje wanaanza kutupiana maneno. Basi kule Nairobi katika mtaa wa Eastleigh, vijana wawili wa Kiislamu wakakutana, mmoja ana support hiyo Chelsea na mwingine ana support timu ya Arsenal. Huyu mwenye Arsenal akamwambia huyu kijana ambaye ana support Chelsea kwamba umeona gazeti ya Standard leo, kumbe timu yenu ni timu chafu namna hii, kumbe kocha wenu ni mke wa mtu. Basi yule kijana wa Kiislamu alotukaniwa kocha wake alivua nguo, alivua shati, wacha aanze kumsukumia makonde huyu bwana, piga mangumi kweli kweli. Kwa nini kocha wake ametukanwa? Lakini leo Mtume Muhammad sallam mara ngapi anatukanwa? Mara ngapi mtume wa Mungu ambaye hana hatia na mtu maskini anachorewa vibonzo, anachorewa karakachas. Umewahi kumuona mtu anampiga mtu ngumi? Umewahi kumuona mtu anakasirika? Umewahi kumuona mtu anaongea hata kuongea? Lakini leo anatukanwa kafiri, mke wa mtu tena. Leo Muislamu yuko tayari kufa kwa ajili hayo. Ndugu Muislamu, matatizo ambayo ipo malasafu shadid, mashekhe wengi leo masala haya ya mpira, World Cup na Premier League, Uingereza, Ujerumani, Amerika, Kenya, Rwanda, Burundi, mashekhe leo wamenyamazia. Kunyamazia kwa mashekhe, umma umebakia katika giza, watu hawajui wafanye nini. Hii mambo ya michezo nini hukumu yake ambayo inaongozwa na hawa makafiri? Sasa kunyamazia kwa mashekhe, umma imebakia katika giza, na matokeo yake makafiri maadui wa Uislamu wameendelea kujaza sumu katika maisha ya Waislamu. Ndio ona leo katika ma TV na runinga na kila mahali wanawatangazia vijana na umma kwa ujumla kwamba you drink football, eat football, sleep football. We hata unapokunywa kinywaji cha chai tu ama ni juice, we uone kwamba ni mpira unatia katika mdomo wako. Ukitia tonge ya biriani kwenye mkono wako ni kama umetia mpira. Wewe ukilala unaota ndoto za mpira mpira tu. Maisha yako iwe ni mpira, Mungu wako ni mpira. Ndio ona leo imewashughulisha vijana wengi kwa ujumla. Katika gazeti ya Nation mwanzo wa wiki mbili iliyopita Ilileta habari ya mchezaji mmoja ambaye anacheza katika nchi ya Spain. Huyu mchezaji anaitwa Ronaldo, anachezea timu mojawapo kule Spain. Huyu mchezaji analipwa dola milioni 80 kwa wiki. Dola milioni 80 kwa wiki. Sifikiri kama kuna rais wa nchi duniani analipwa kama anavyolipwa mchezaji huyu. Unaambiwa yule mchezaji wa chini kabisa, mchezaji wa chini ambaye mara nyingi anakaa kwenye benchi, hachezi, hapewi namba, mshahara wake wa mwezi nzima ni sawa sawa na mshahara wa mbunge mmoja hapa Kenya ya miaka 5 katika nchi za Ulaya hizi na mpaka nchi za Arabuni. Mshahara wa mchezaji mmoja ni sawa sawa na mshahara wa mbunge mmoja ya miaka 5. Unaambiwa kuna baadhi ya marais wa nchi duniani wakusanyike marais wa 5, 6, 7, mshahara wao wote ndio ilinganishwe na mshahara wa mchezaji mmoja. Lakini swali ambayo inaikuja hapa, kwa kazi gani? Nini kubwa ambaye anachofanya huyu kijana hata alipo pesa zote hizi? Nini kubwa? Kwa sababu ya kupiga free kick, kwa sababu ya kufunga gol, kwa sababu ni hodari sana katika midfield, kwa sababu anajua sana kupiga kona. Nini kubwa? Wanazo sababu nyingi sana ambao wanazitoa hapa. Wanasema kwamba ni kwa sababu wanapata faida nyingi mchezaji anapokuwa pale na vitu kama. Lakini leo katika uwanja wa michezo ya mpira, mechi ya mpira inakwenda kwa jina za wachezaji. Mtu yeyote akishasikia mchezaji fulani anacheza leo, siku hiyo Muislamu yuko tayari kuacha sala, yuko tayari kufunga kazi yake, yuko tayari kuacha majukumu yake. Hii mpira haifai kumwacha, haifai kumkosa. Ndio unaona wanapomlipa pesa zote hizi pamoja na faida ambao watapata wao, wanajua kwamba huyu mchezaji mmoja huyu anaitwa Ronaldo mfano, atawafanya Waislamu wangapi waache sala, atawaweka binadamu wangapi mbali mbali na Mungu wao. Leo imeshaonekana yote haya. Kwa hivyo wanajua huyu ataeneza sumu kiasi gani, ndio maana wanamlipa pesa zote hizi. Ndugu Muislamu, haya si masala ya michezo, ni masala zaidi ya michezo. Ndio unaona mwaka 1969 timu ya Honduras na El Salvador walipigana vita haswa. Tena ilikuwa sio mchuano wa World Cup, ni mchuano wa kufuzu kwenda World Cup, na watu zaidi ya 100 walifariki. Hatuna nafasi ya kuelezea namna ilivyoanza ilikuwaje. Ukiangalia nchi ya Masri na Algeria, Waislamu hao, mpira mpaka watu wanatangaza uadui, watu wengine wanakufa, makazi yao yanachomwa, wanafunga ubalozi. Nini? Kwa nini hawa Masri? Alafu wetu wanatukana nao, wanasema bwana wa Masri hawa ni watu ambayo wana chembe chembe ya Ufiraun. Waislamu wanawaambia hivi, Waislamu wenzao. Wa Masri naye wanawajibu, wanasema lakini nyinyi hamna lugha fasaha. Wala haula wala quwwata illa billah. Mambo ya mipira haya si mchezo Waislamu, ni mambo ambayo ni zaidi ya mchezo, lakini hatuna nafasi ya kuelezea kila kitu. Kwa ufupi ni kwamba nini mtizamo wa Uislamu kuhusiana na masala ya michezo? Je, katika Uislamu naye kuna michezo? Kuna baadhi ya watu miongoni mwetu Waislamu wanadhania na kufikiria kwamba hii ni dini, ni dini ya watu kuswali, kwenda hija na kuzikana basi. Wewe ukishamzika mtu leo umefanya ibada kubwa sana. Leo kuna baadhi ya watu hawaswali kabisa, lakini salatu jeneza utamuona msikitini, kwa maana anaitakidi ya kwamba hii ndio swala ambaye Muislamu hafai kukosa, bora ukose zingine zote. Kumbe Uislamu umemfundisha Muislamu mambo yote ambayo ina faida naye mwenyewe. Ndio pale Mwenyezi Mungu akasema, ma farratna fil kitabi min shay, hatujaacha doa kwenye hichi kitabu Qur'an isipokuwa tumeifundisha. Ndio unamwona Mtume sallam ametufundisha kila kitu, mpaka namna gani ya kustarehe na wake zetu vitandani, namna gani ya kujiosha tunapoingia chooni, namna gani ya kupiga mswaki, namna gani ya kulala, na maisha yote kwa ujumla Uislamu umetufundisha. Na miongoni mwa mambo ambayo Mtume alifundisha na dini hii ilifundisha ni masala ya michezo. Na Mtume alicheza michezo nyingi tu kuonesha kwamba hii si dini ya watu kuswali na kuzikana tu, hapana, ni dini ya michezo vile vile. Lakini katika Uislamu ikaweka masharti ya michezo yote ambayo Muislamu anataka kucheza, lazima masharti hayo yatekelezwe. Isipotekelezwa masharti hayo, hiyo mchezo kuicheza inakuwa ni haramu. Na yakaweka malengo. Inshallah Mwenyezi Mungu akitupa nafasi tutakuja kuelezea. Lakini katika jumla ya michezo ambayo Mtume alicheza, Mtume alishindana mbio.
Tena Mtume alikuwa hodari sana kukimbia, akishindana mbio na masahaba, akishindana mbio na wake zake. Bi Aisha anaelezea, nilipokuwa bado mwili wangu ni mwembamba nilikuwa nikimshinda Mtume, lakini baada ya kumea nyama mwilini, yani nilipopata uzito mwilini, Mtume akawa akanishinda. Lakini si kwamba eti Bi Aisha anaweza kumshinda Mtume kama wanavyoelezea baadhi ya wanazuoni. Wanasema Mtume alikuwa anamwachia Bi Aisha ili ipatikane mapenzi ndani ya nyumba. Mapenzi ni kitu cha kujengwa. Leo research ambayo imefanywa kule India na Kuwait, 60% ya wanawake ndani ya manyumba za Waislamu wanateseka, na wanaotesa si wengine bali ni waume zao. Wakati alipokuwa anapeleka posa mwanamume huyu, hakuna mtu mzuri kama yeye, utamuona ni kama malaika. Lakini leo baada ya kuishi na mwanamke ameshazaa naye, ametoa makucha yake, hazungumzi naye, hamshauri, hacheki naye, hachezi naye. Lakini angalia Mtume, Mtume alikuwa anacheza na wake zake, mchezo wa halali. Mtume alikuwa akioga na wake zake, akila sinia moja na wake zake. Wewe Muislamu, lini mwisho ulioga na mke wako? Utakuta ile mwanzo ukianza kuoa. Lakini angalia Mtume Muhammad sallam alikuwa akikimbizana mbio na wake zake, kuleta mapenzi ndani ya nyumba. Leo ndio Muislamu, hii masala ya athletics ambayo tunaona watu wanakimbizana kwa chupi, mtu anavaa chupi wanakimbizana. Kuna mkimbiaji mmoja kule anatoka Jamaica, anaitwa Bolt. Huyu mkimbiaji ndio ambaye ana mbio zaidi kuliko binadamu wote hapa duniani. Anakuja hapa Kenya mwanzo mwanzo mwaka huu, bali ya kuja kuangalia maskini wako wapi, maskini wasaidie watu mayatima, mafukara, watu wanaishi chini ya mstari wa maskini. Anakuja kununua chui, kwa sababu wale wanasayansi wanasema chui ndio mnyama ambaye ana mbio zaidi kuliko wanyama zote. Kwa kuwa yeye ana mbio kuliko binadamu wote, basi naye anakuja kumnunua mnyama ambaye ana mbio kuliko wote. Namna mizani ya mambo ilivyobadilika. Huyu chui ambaye anaweza kutafuta riziki yake mwenyewe leo anakuja kumnunua na kwenda kumfuga. Lakini leo ni Muislamu, shekhe akishavaa kilemba, amevaa na kanzu na kofia, humuoni shekhe akikimbia, humuoni shekhe akifanya mazoezi, humuoni shekhe akiendesha baskili. Akiulizwa nini, anakuambia hii ni mambo ya dunia, hii mambo ya dunia. Jamani, acheni mambo haya, si mambo ya dunia haya, hii ni ibada. Na wallahi tumeyapuuza mambo ya michezo haya. Muislamu anakuja kujua thamani yake wakati anakuja kuambiwa na daktari, bwana, umo ndani ya hatari ya kupatikana na ugonjwa wa moyo, ugonjwa wa kisukari ama ugonjwa wa presha. Sasa ndio unamuona mtu anaanza kutembea, anaanza kufanya mazoezi. Tumeyapuuza haya Waislamu. Ndugu Muislamu, katika michezo mingine ambayo Mtume alicheza, tutakwenda mbio mbio, ni mchezo wa musaraa, mchezo wa kupigana miereka kama anavyoelezea Imam Abu Daud na katika Sunan na Tirmidhi. Mtume alikuwa hodari sana kupigana miereka na akiwaangusha maswahaba, na hakuna siku Mtume amewahi kuangushwa. Sio hii wrestling ambayo tunaangalia katika TV hii, hata kuiangalia ni haramu. Haramu Muislamu kuangalia wrestling, kwa sababu watu wanacheza uchi. Leo baba na mtoto wake wa kike mwanamwali wanaangalia wrestling, watu wanacheza uchi. Wewe unafikiri kwamba mtoto wako anaangalia kipumbazo, anaangalia kitu cha kumletea furaha, kumbe kuna sumu anatiwa katika maisha yake mtoto wako wa kike. Wewe una habari? Na leo wameleta mpaka wrestling za kike, baba na mtoto wake wa kiume, mama na mtoto wake wa kiume wanaangalia wrestling ya kike, wanawake wanacheza uchi. Wala haula wala quwwata illa billah, ni haramu. Ndio ni Muislamu katika masala haya, Muislamu ni wajibu kujifundisha michezo nyingi tu. Miongoni mwao ni karate ambayo inahusiana na masala haya, judo. Muislamu ajifundishe. Muislamu anatakana awe ni mtu shupavu. Miongoni mwa michezo ambayo Muislamu anatakana ajifundishe ni mchezo wa boxing. Boxing. Muislamu lazima ujue namna gani ya kujikinga, namna gani ya kutupa ngumi, namna gani ya kukwepa, namna gani ya kurusha. Yote lazima ujue. Si wewe unakaa unakula na kulala tu. Leo Waislamu wengine hata kutupa mawe hapa hawawezi. Mtu ameweka mambo ya kula mbele. Lakini sio hii boxing ambayo makafiri wanacheza katika ring. Hii ni haramu, ambao unamuona Muhammad Ali ambaye anachukua sifa ya Mungu, anajiita the greatest, anajiita kwamba yeye ndo mkubwa kuliko wote, na Mwenyezi Mungu ndo Allahu Akbar. Leo anapatikana maradhi yasiyojulikana, Parkinson disease, maradhi ya kutetemeka mwili. Hiyo mchezo kuicheza ni haramu. Kwa nini? Kwa sababu mchezo wowote, kama utakavyokuja kuangalia katika masharti ya michezo, mchezo wowote ambao utamdhuru Muislamu, hiyo mchezo kuicheza ni haramu. Ndio unamuona Mtume Muhammad sallam Kama anavyoelezea Imam Abu Daud, kuna bwana mmoja ambaye anaitwa Rukana. Huyu alikuwa ni kafiri. Katika ukafiri wake hajawahi kuangushwa katika mieleka. Anasema an Abu Ja'far Muhammad bin Ali qala anna Rukana sar'a an-nabi sallallahu alaihi wasallam fasara'ahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Yani Rukana alikuja kwa mtume akamwambia, ya Muhammad, nataka nipigane na wewe mieleka, na ukiniangusha nitajua wewe ni mtume wa Mungu. Basi mtume akamwangusha mara ya kwanza, hakuamini. Mara ya pili hakuamini. Mara ya tatu akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah. Katika michezo mingine ambayo mtume alicheza na aliwahimiza maswahaba kucheza ni mchezo wa kulenga shabaha, mchezo wa kutupa mkuki, mchezo wa kutupa mshale. Ndio pale Mwenyezi Mungu aliposema wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa, jiandaeni kadri mnavyoweza katika jambo la kuleta nguvu. Maswahaba walipomuuliza mtume nini la kuleta nguvu hapa, mtume akawaambia ala innal quwwata rami, ala innal quwwata rami, ala innal quwwata rami. Hakika jambo ambalo linaleta nguvu ni mtu kulenga mshale. Na leo wanazuoni wa kisasa wanalinganisha mchezo wa kulenga shabaha na mtu kushika bunduki. Ni sunna Muislamu kujifundisha kushika bunduki. Na leo alhamdulillah serikali yetu ya Kenya inatoa ruhusa, inatoa lenses sasa. Ukitaka kwenda kujifundisha unapewa nafasi na pahali ya kwenda kupigia ukajifundisha. Leo tumeacha haya Waislamu, makafiri wameyachukua, wanatawala naye dunia. Sio Islamu tumelala tumeona haya mambo yashapitwa na wakati haya, kumbe sivyo. Hatuna nafasi ya kuelezea yote hapa. Katika michezo mingine ni Muislamu ambaye mtume alicheza ni mchezo wa kuendesha farasi, na mtume alikuwa hodari sana kuendesha farasi na akiwashinda maswahaba katika mchezo wa farasi. Na ndio unaona wanazuoni wa kisasa, kwanza Mwenyezi Mungu anasema wa min ribatil khayl, na wale mafarasi ambao wamekaa katika boda katika mstari wanangoja kuvamia tu. Ndio wanazuoni wa kisasa wamelinganisha mchezo wa farasi, kupanda farasi na kuendesha farasi, na mtu kuendesha gari. Mtu kuendesha gari inakuwa ni jambo la dharura Muislamu kujua kuendesha gari. Katika michezo mingine ambayo mtume alihimiza na maswahaba vile vile walihimiza ni mtu kuogelea. Kuogelea. Saidna Umar anasema allimu auladakum as-sibaha warimaya wa rukubu al-khayl, wafundisheni watoto wenu kuogelea, kulenga shabaha na kupanda farasi. Leo research ambayo imefanywa katika mji wa Kisumu, mahali kuna ziwa Victoria, 60% ya vijana wa Kiislamu hawajui kuogelea. Na wallahi hii ni aibu, ni msiba. Na hakuna mchezo uliokuwa nzuri yenye faida na inampa Muislamu nguvu bila kutumia nguvu kuliko mtu kuogelea. Lazima uzijue style zote hizi. Kuna backstroke, kuna frog style, mengine umelala juu ya maji unafikiria umekufa. Ndio michezo haya tena. Hizi ni vitu vya kuleta afya. Katika michezo mingine ambayo mtume alishindana na kuweza kuhimiza maswahaba wafanye ni mchezo wa kushindana ngamia. Mtume alikuwa hodari sana kuendesha ngamia. Lakini kuna siku kama anavyoelezea Imam Ibn al-Qayyim katika Zadul Ma'ad, anasema kuna kijana mmoja kutoka Bedui, kutoka mashambani, fajaa al-Arabi ala qu'udin lahu naqata fitya. Alikuja kijana mmoja kutoka mashambani na kijingamia mdogo mdogo hivi, akamwambia ya Rasulullah, nataka nishindane na wewe kuendesha ngamia. Akashindana na mtume kuendesha ngamia, huyu kijana akamshinda mtume. Abdullah bin Umar anasema fashtadda dhalika ala almuslimin, ili jambo liliwakera sana Waislamu. Mtume wa Mungu kushindwa, haiwezekani mtume wa Mwenyezi Mungu akashindwa. Wengine mishipa ikatoka kwenye uso wao, kwenye shingo yao, mtu amekasirika, wengine wanataka kulia. Sasa kwa nini mtume ameshindwa? Lakini kumbe Mtume Muhammad sallam alipoona watu wamekasirika, kumbe mtume anataka kuwapa sheria ya michezo. Alipoona watu wamekasirika na kupandwa na hasira, akawaita wote, akawaambia nini? Mtume akawaambia inna haqqa ala Allahi an yarfa'a shay'an min ad-dunya illa dha'ahu, ni haki ya Mwenyezi Mungu kuinua kitu duniani kisha baadaye anaiangusha. Kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba asiyekubali kushindwa sio mshindani. Mpanda ngazi hushuka. Si wewe leo unacheza unajua kushinda tu, ukishindwa uko tayari kumuua, uko tayari kumuua mtu, uko tayari kumvunjia mtu heshima, uko tayari kujiua. Hata kuna wengine timu yake ikifungwa anampa mke wake talaka, kama ilivyotokea kwenye World Cup iliyopita hapo Mombasa. Kuna timu moja, timu ya Brazil, World Cup iliyopita, timu ya Brazil ilipofungwa haikufika hata finali. Ilipofungwa timu ya Brazil, Kuna bwana mmoja Muislamu ndani ya nyumba yake akamwambia mke wake, wewe bwana ndo nuksi, timu yangu imefungwa kwa sababu yako wewe. Akampa talaka yake, bwana nenda zako kwenu bwana. Talaka. Hii si mambo ya michezo haya. Si mambo ya michezo kama utakuja kuangalia kule mbele zaidi. Na katika michezo mingine ambayo Mtume alicheza na aliwaruhusu masahaba kucheza ni mchezo wa kivita ambaye aliwaruhusu mahabashi kucheza ndani ya msikiti, kama anavyoelezea Imamu Sanaani katika Subul Salam, sharh ya Bulughul Maram. Mtume aliwaruhusu mahabashi kucheza mchezo wa kivita huku wameshika mishale, wanatupa, namna gani ya kutupa, namna gani ya kujikinga, namna gani ya kukwepa. Sivyo kama wanavyosema baadhi ya watu hawa kwamba eti Mtume aliwaruhusu mahabashi kukatika chakacha msikitini. Wala haula wala quwwata illa billah. Kisha Bi Aisha alikuwa mdogo, akamwambia Mtume nibebe, Mtume akambeba akamweka hapo. Sasa Bi Aisha akawa anaangalia watu wanakatika chakacha. Sio hiyo, bali ni mchezo wa kivita. Ndio unaona hapa ndugu Muislamu, msikiti leo katika maisha yetu ya sasa, ukitembea katika ardhi hii ya Kenya tu, misikiti imekuwa ni sehemu ya watu kuswali na kungojea msaada ambaye haiwafikii maamuma. Hii ndio imekuwa kazi ya msikiti. Lakini angalia wakati wa Mtume, msikiti ulikuwa ni sehemu ambaye wagonjwa wakiletwa msikitini wanatibiwa ndani ya msikiti, wageni wanakaribishwa msikitini, majeshi yakipangwa ndani ya msikiti. Hata Mtume aliwahi kuwakaribisha makafiri kutoka Taif, tena washirikina wa Taif. Wabana lahum khiyaman kay yasma'u alquran, Mtume akawajengea hema makafiri hao ili waweze kusikiza Quran. Wakapewa chakula, maji ya kunywa, ulinzi. Baada ya siku tatu wengine wamesilimu, wengine wakaenda zao wameshachanganyikiwa, wanarudi wanakuja wanasilimu. Lakini leo kafiri akiingia msikitini atapigwa kipigo cha mbwa kuingia ndani ya msikiti, kama ilivyotokea mwaka jana katika msikiti wa Jamia Nairobi. Mzungu mmoja nusra kuuawa, nusra ilikuwa imebakia kidogo tu afe. Kisa na maana nini? Kwa nini ameingia msikitini? Huyu mtu aache kwenda kwa mbunga za wanyama, animal orphanage, museum, aje msikitini bure bure tu. Lazima kuna kitu anataka kuthibitisha, labda imani yake imeshatulia, imeshalainika, kuna kitu ambaye anataka kuthibitisha bado ya mwisho. Na hao watu nje kule wanaichafua jina Uislamu, wanaeleza kwamba Uislamu ni dini ya kuabudu majini, ni dini ya mashoga, watu wameliwata hawa. Sasa nataka kuja kuangalia ni kweli haya? Wewe unamfukuza, lini atajua haki? Ndio unaona Mtume sallam akawaruhusu mahabashi kucheza mchezo wa kivita ndani ya msikiti. Kwa hivyo msikiti si sehemu ya kuswali tu. Leo ikitokea kijana wa Kiislamu aje hapa msikitini aanze kupiga press up, Sasa hakuna watu bana, hakuna watu, akaanza kupiga press up zile mapusha pia kama 10 50 hivi, komiti ya msikiti itamwambia bwana, unaleta mambo ya dunia hapa msikitini, mambo ya dunia jamani, ondoka hapa. Lakini angalia katika hichi kisa, Saidna Umar alikuwa hayupo. Saidna Umar alikuwa hayupo. Na mara nyingi hao maswahaba walikuwa hawapo, wengine wamekwenda katika jihad, wengine wamepeleka risala, wengine wamekwenda katika dawa. Wakirudi ndio wanawauliza wale maswahaba, je, Mtume kasema nini? Aya gani ambayo imeteremka? Sheria gani mpya ambayo imetokea? Basi Saidna Umar alikuwa hayupo. Saidna Umar alipokuja, alipowapata mahabashi wanacheza mchezo wa kivita ndani ya msikiti, Saidna Umar aliona kwamba ili ni jambo geni hili. Basi aliokota kokoto, mawe ya kujengea zile ndogo ndogo zile, akaanza kuwapiga naye wale mahabashi. Basi kama kuna siku Mtume alikasirika ni leo. Na Mtume akamwambia ya Umar, ya Umar, dahum ya Umar, waache, waache. Tena Mtume akamsomea mara tatu. Mtume akamwambia nini mwisho maneno yake? Mtume akamwambia lita'lama al-kuffara anna fi dinina fusha, ili wapate kujua makafiri kwamba ndani ya dini yetu kuna michezo pia. Hii si dini ya kuswali na kwenda hija tu na watu kuzikana peke yake, la, kuna michezo ndani ya dini. Lakini ndugu Muislamu, michezo yote ambayo Uislamu ulioweka na Mtume alihimiza na akawahimiza maswahaba kuyafanya ilikuwa na malengo yake. Kabla ya kuja kuangalia masharti ya michezo yenyewe, malengo ya kwanza ndugu Muislamu ni kuwajenga waumini katika nguvu na ushujaa kwa ajili ya jihad. Ni kuwajenga waumini kwa ajili ya nguvu na ushujaa kwa ajili ya kuilinda dini yao na kuilinda nafsi yao na kuilinda heshima yao na kuilinda ardhi yao na kwa ajili ya kupambana na makafiri. Ndio unaona mchezo wote ambao Mtume alicheza na aliwahimiza maswahaba kucheza, Ni mchezo wa kuleta nguvu katika mwili, mchezo wa kushindana farasi, mchezo wa kukimbizana mbio, mchezo wa kuogelea, mchezo wa kivita ni ya msikiti, mchezo wa kuendesha ngamia na mengineo haya, mchezo wa musara, mchezo wa miereka, yote ni mchezo wa kujenga mwili, sio mchezo wa karata na dumna na keram na snuka na chess. La hasha, hizi ni mchezo ambazo Muislamu anafaa kae mbali nazo. Kwa nini? Kwa sababu hakuna faida yote ya kimwili ambayo anapata, bali anapoteza wakati wake. Na leo marasafu shadid, umuone kijana yote leo akicheza keram hapa, wala karata wala dumna wala chess. Tunangojea mpaka Ramadhani imefika. Ikifika Ramadhani ndio ile keram iliyokaa mwaka nzima juu ya sakafu ya nyumba inatolewa, inafutwa vumbi, karata inanunuliwa mpya, dumna mpya. Sasa tunataka kuanza kupoteza wakati. Wala haula wala quwwata illa billah. Hatukuona nafasi ya kupoteza wakati ni Muislamu isipokuwa mwezi wa Ramadhani. Tunapoteza wakati wetu mwingi Waislamu, tunapoteza wakati wetu mwingi sana katika mambo ya makarata, mambo ya TV, mambo ya kuangalia mpira, na wallahi tutakwenda kuyajutia machozi rangi nyekundu. Mimi nakuuliza ndugu Muislamu, wewe toka umeanza kuangalia mipira haya imekusaidia nini katika maisha? Imekusaidia nini toka umeanza kuangalia mpira na kusupport timu za mpira? Bali hakuna kitu chochote imekusaidia, ni sifa tu, ni hawa ya nafsi. Bali wallahi tunapoteza wakati wetu mwingi sana, tunapoteza wakati na tutakwenda kuyajutia haya. Leo ndani ya manyumba zetu hakuna dini, tumebakia kuwa ni Waislamu jina. Dini inatawaliwa, dini ambayo inatawala manyumba zetu ni TV na nyimbo za taarabu na sinema, basi hizi ndio ambayo inatawala nyumba zetu. Lakini kumkuta mwanamume ambaye ana mke wake na watoto wake watano, unamuuliza shekhe, lini mwisho uliweka kikao cha darsa ndani ya nyumba yako? Je, umewahi kukaa na mke wako chini mkasoma mambo ya dini katika nyumba? Mmewahi kuweka kikao cha dini katika nyumba angalau kwa wiki mara moja tu, Ijumaa baada al-maghrib mpaka Isha, kwamba hii ni siku ambayo itakuwa tunahifadhi aya moja, aya moja tu, aya moja. Ndani ya nyumba zetu, manyumba zetu hakuna haya, lakini dakika 90 ya kuangalia mpira hii tuko naye. Tunapoteza wakati mwingi. Tena mpira inapokwenda extra time, wakati mwingine ni quarter final ama semi final ama finali, inabidi iende extra time saa 7 za usiku, saa 8 inaongezewa nusu saa nyingine. Unamsikia mume anamwambia mke wake, bana tayarisha kahawa bana na visheti, mpira imekwenda extra time huko. Hajali kwamba kuna salatu alfajiri hapa, hajali kwamba kuna majukumu ya dini yake na kazi yake ya dunia, hajali hayo. Lakini leo ikiwa khutba khatibu atachelewesha dakika 5 tu, utaona watu wanaanza kuangalia time. Bwana huyu jamaa hajui kwamba kuna lunch leo bwana, hajui watu wanafaa kwenda kazini, hajui kuna nini. Lakini ingelikuwa ni mpira, mtu yuko tayari kukaa mpaka saa 9 za usiku. Lakini kama ni darasa hapa, utaona mwingine analala, mwingine anafunga funga macho kuonesha kwamba amechoka. Lakini mpira hakuna siku utamuona mtu anaangalia mpira huku amelala, kwa maana ni kitendo cha sheitani hichi, na Waislamu hawaoni hayo, na manyumba zetu yanazidi kuangamia tu, na si Waislamu tupo tunaangalia. Wala haula wala quwwata illa billah. Ndio unaona ndugu Muislamu, katika uwanja wa mpira, na hii ndio hatari ambayo nikimalizia mazungumzo yangu, kisha mengine inshallah tutakwenda kuyamaliza katika darsa kama ilivyopangwa baada ya salati al-maghrib. Katika uwanja wa mpira inapochezwa mpira, mfano ni World Cup ama timu za zingine hizi za mchuano wa ligi, wachezaji wanaocheza uwanjani ni wachezaji 22, 11 huku 11 huku, na watu ambao wanaangalia ile mpira inapochezwa pale uwanjani sio watu zaidi ya 70,000. Nategemea uwanja 70,000 wanaangalia wale wachezaji wakicheza mpira pale, lakini wanaoangalia katika TV ile mpira inachezwa na inaletwa moja kwa moja kwenye TV, sio chini ya watu bilioni 1 duniani. Sasa hatari inakuja hapa, watu ambao wanaofaidika katika watu wote hawa ambao nimewataja hapa ni wale wachezaji 22 peke yao. Hao ndio ambao wanajenga misuli, wanakimbia, wanapanda, wanashuka, wanatoa jasho, wanajenga mwili. Hao ndio ambao wanafaidika, wachezaji 22 peke yake. Na wale ambao wanapoteza wakati wao sio chini ya watu bilioni 1 duniani, wanaangalia tu, wao kwa sifa tu, Wanatupa miguu, ukikaa vibaya saa nyingine TV inapigwa teke. Basi yuko pale ni sifa tu. Basi ikifika kesho ameshasahau. Na hakuna siku kwenye TV wala redio utatangaziwa mechi kwamba hii mechi inayokuja sio mechi kali. Kila mechi ni kali, hata ile ambayo haina maana, ili kushawisha wewe na mimi kwamba hii mechi hufai kukosa. Na ndio unaona Muislamu ukishaiona hiyo mechi, kesho yake ukatiliwa kwenye video mfano, bana hii mechi ya jana hebu tuangalie tena, hata una haja naye. Wacha kuiona jana, umejua matokeo yake tu, ilikuwa 2-1. Ilikuwa 2-1. Basi sina haja, nataka kitu live. Nataka ya hapa na hapa naiona mimi nafurahia. Basi ni kitendo cha sheitani. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tunapoteza wakati mwingi ndani ya maisha yetu, lakini wakati huu ndugu Muislamu ni dhahabu, tutakwenda kuyajutia. Tutakwenda kuyajutia. Leo kuna baadhi ya Waislamu hata kuoga janaba hawajui ndani ya manyumba zetu, hawajui. Lakini maisha ya wachezaji mpira, wanamuziki, maakta wa sinema, haya ndio ambayo tumeweka mbele. Wala haula wala quwwata illa billah. Aqulu qawli hadha fastaghfirullah li wa lakum wa lisairi muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Ibadullah, usi nafsi awalan wa iyyakum bitaqwallah, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Yaqulu subhanahu wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum 'abiduna ma a'bud wa la ana 'abidun ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'budu lakum dinukum waliya din. Inshallah tutakuja kuimalizia hii maudhui baada ya salati al-maghrib kama ilivyokuwa imepangwa, sijui katika msikiti gani itatangazwa inshallah. Na la muhimu ndugu Waislamu, kama wanavyosema wanazuoni, mchezo wowote ambao malengo yake itakuwa ni kumjenga Muislamu kinguvu na haisababishi Muislamu kuacha majukumu yake ndani ya dini yake. Ikiwa leo kucheza mpira itakuwa haimfanyi Muislamu leo kuacha swala, haimfanyi Muislamu kucheza mpira uchi, amevaa kijikaptura bukta, anacheza uchi. Kama unavyoona michezo yote haya na tutakuja kuiangalia, lazima uvuliwe uchi mwanzo. Na paja la mwanamume ni aura. Mtume anasema alfakhidhu aura, paja la mwanamume ni aura, paja la mwanamume ni uchi, mwanamume mwenzako hafai kuyaona. Kwa hivyo ikiwa haitofanya Muislamu kuacha swala, haitomfanya Muislamu kuvuliwa nguo uchi wa mnyama, haitoleta uadui miongoni mwetu. Leo imeingia uadui mambo ya mipira haya. Kuna Waislamu ambaye hawazungumzi, hawasemezani, hawamkuani hata salamu alaikum kwa sababu ya timu za mpira za Ulaya na zinginezo. Madamu haileti uadui miongoni mwetu na haisababishi si kuvunja sheria ya Mungu, hiyo mchezo itakuwa ni halali Waislamu kucheza. Kwa hivyo kuna haja ya Waislamu kutengeza timu za mpira zao ambaye hatushiriki katika maligi yao hawa makafiri, ili kujenga mwili zetu. Leo madrasa ndugu Waislamu imekuwa ni sehemu ya kusoma Qur'ani tu, hakuna michezo katika madrasa, sio kama zamani. Lazima walimu wa madrasa walete mambo kama haya, mashindano ya mbio, mashindano ya mipira, mashindano mengine ya halali ambayo haitomtoa Muislamu katika maadili ya dini. Lakini tumeacha haya, tumeyaona kwamba ni mambo ambayo ya kupoteza wakati, kumbe ni mambo ambayo yanamjenga Muislamu katika nguvu na kuweza kuwa na afya. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wa arda Allahumma ala al-khulafa'i ar-rashidin al-hudatu al-mahdiyyin Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sahabati ajma'in wa anna ma hum birahmatika ar-rahimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din ya aziz ya matin. Allahumma inna nas'aluka imanan sadiqa wa lisanan dhakira وجسدا على البلاء صابرا وشفاء من كل داء. نسألك نور اليقين وحلاوة الإيمان وإخلاص النية وبركة الدعوة وإجابة الدعاء، إنك على ذلك قدير. لا تدع في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا ضالا إلا هديته، ولا مجاهدا في سبيلك إلا نصرته. اللهم انصرنا يوم أسودة Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Qumu ila salatikum yarhamkumullah.